Kwa ibada Bwana, umetufanya kwa ibada Bwana, umetufanya kwa ibada Bwana, umetufanya kwa ibada Bwana, umetufanya kwa ibada Bwana. Tunalibariki jina lako mchana wa leo. Asante Baba, kwa maana wewe ndiwe Mungu. Asante kwa maana wewe ni ngome yetu. Umetufanya tukuabudu wewe, umetufanya tulihimidi jina lako, umetufanya tukutukuze wewe. Hapana Mungu mwingine zaidi yako, hapana wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe kuishi mfalme, tunasema asante. Pokea sifa mchana wa leo, pokea sifa za vinywa vyetu, pokea sifa zetu Bwana. Wewe ndiwe Mungu, hapana mwingine zaidi yako, hapana wa kulinganishwa na wewe. Tunajisikia vizuri Bwana kulitaja jina lako, tunajisikia vizuri Bwana kukutaja wewe, tunajisikia vizuri Bwana kukuhimidi wewe, tunajisikia vizuri Bwana kutaja jina lako. Ubarikiwe Baba na upewe sifa. Asante kwa mchana wa leo. Tunasema ndiyo Bwana, tunasema ndiyo Bwana, tunasema ndiyo Bwana. Asante kwa wema wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sema ndiyo Bwana, sema ndiyo Bwana. Asante kwa wema wako.
Na sikia vizuri kuwepo kati ya watakatifu wa Mungu. Hebu kabla hatujafanya chochote, mama anayo shukrani. Leo ni siku njema, lakini pia mama ameniambia uniruhusu tu niwashukuru watu wa Mungu. Nafikiri kuna kitu atakisema yeye badala yangu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi inayoendelea kutendeka mahali hapa. Oh, haleluya.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu wa Nazareti, ametenda makuu moyoni mwangu. Mimi nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Kwanza kabisa ninazo shukrani nyingi mbele za viongozi wangu wa chama cha wamama. Ninazo shukrani nyingi mbele za wazee wangu wa kanisa kwa sababu walishikamana moja kwa moja na hawa viongozi. Ninasema ya kwamba Mungu wa mbinguni awabariki. Yeye anayelipa sio mwanadamu, atawalipa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema asante wanawake kwa kazi njema ambayo mmetenda juu ya maisha yangu na mnaendelea kuyafanya. Sio tenki tu, sio maji tu, lakini kila wakati mmefika nyumbani mwangu mkileta chochote na kuniombea. Nyie ni wamama wazuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wanawake wazuri, mnayemtumainia Mungu, mnayetazamia siku moja Mungu atawalipa. Sio huyu atawalipa, lakini mtazamie Mungu atawalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema Mungu awabariki wanawake, msizimie moyo. Tuendelee kumtumikia huyu Mungu aliyetuita. Mungu alikuita wewe mwanamke ili utumike. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumtumikie Mungu wanawake, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina.
Haleluya. Sema tuko pamoja. Kama tunataka tuende mbinguni vizuri, ni lazima tuwatii manabii zake. Namshukuru Mungu kwa sababu hapa duniani hatuna muda wa kudumu. Siasa inaweza kutengeneza vijiji vya ujamaa vya kudumu. Nafikiri ninyi wenyewe ni mashahidi, hasa katika mkoa huu wa Songwe na Mbeya. Kulikuwa na baba yetu mpendwa alitengeneza siasa ya vyama vya kudumu, ya vijiji vya kudumu. Na ushahidi uliokuwepo ni kwamba Tanzania nzima kijiji cha Isansa Mbozi kiliongoza Tanzania kuwa kijiji kilichofaulu kutengeneza.
Kijiji kizuri. Enzi zile mwalimu akamwita Samora Machel. Ninyi ni watoto hamwezi kufahamu. Aende azindue kijiji cha kudumu. Na walisema siasa ya ujamaa na kujitegemea. Ni maneno mazuri. Lakini kusema siasa idumu hata milele, hakuna kitu cha kudumu. Kwa sababu Waebrania 13 kifungu cha 14 kinasema hatuna mji udumuo. Sema amen. Bali mji unaodumu ni ule wa mbinguni. Hata kama ungejisikia una fahari kubwa, hata kama ungejisikia ni msomi mzuri, umesoma biology, umesoma psychology, umesoma philosophy, umesoma history, umesoma na masomo mengine mazuri ambayo ni ya science, masomo ya chemistry, lakini nataka nikwambie vitu vyote hivyo vitakwisha, na karatasi lako la degree litabaki ukutani, fulani alifuzu, lakini uzima na mwili wako utarudi duniani. Ndugu, kitu cha kujitegemea peke yake ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye ninamsema jioni na mchana wa leo. Wakolosai anasema 1 mstari wa 15, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna msamaha wa dhambi, yani tumeokolewa. Sema amen. Tunatembea kifua mbele kwa sababu walogi hawawezi kuturoga, wachawi hawawezi kutuchawia, kwa sababu tuna mamlaka ya kumkanyaga shetani chini ya miguu yetu. Biblia inatuambia katika Luka 10:19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani. Shetani hana mamlaka kwa mtu aliyemtii Yesu, kwa sababu yeye atakuja, atakula pamoja na wewe, atalala pamoja na wewe. Kwa hiyo mchawi ataingilia wapi? Sema amen. Dunia inapita na fahari yake, dunia inapita na wakuu wake. Mbozi, nilikuwa nawasimulia watu kuhusiana na kijana wangu na mbunge wangu ambaye tulisoma pamoja, anaitwa Edison Haringa. Mwaka 1993, 53, 1953 tukawapi pale kwenye shule za middle school, sasa hivi hazipo nafikiri. Tukasoma pale mwaka 53. Bahati nzuri alikuwa ni Mnyiha aliyetoka Rwanda na mimi ni Mnyiha niliyetoka Mbozi. Tukakaa katika darasa moja, tukakaa kwenye dawati moja, tukakaa kwenye bweni moja, tukawa tukisema Kinyiha na rafiki yangu Edison Haringa marehemu sasa. Na walimu wa wakati ule walikuwa walimu wa ajabu sana, walitutesa. Mateso waliotutesa ni kutuhadithia habari za watu maarufu. Walitueleza vizuri habari za Marxism, habari za Karl Marx. Walitupa mitihani kila wiki, andika Mkwawa alifanya nini, andika Marxism nani, Karl Marx alifanya nini, andika Lenin alifanya nini, andika Mkwawa alifanya nini, andika Nkrumah alifanya nini. Kila baada ya wiki mbili tunakaa mle darasani ya kesho ni mtihani. Na mtihani huo ukija, tulikuwa tunaweka miguu kwenye karai ili usilale usiku. Karl Marx alizaliwa tarehe gani? Tunasoma watu ambao walikufa zamani. Oh, nataka nikwambie, siwatukani watu hawa, lakini nataka nikupe faida na hasara iliyopo. Nikaendelea kusoma, mimi niliacha shule nikaja huku Mbozi Middle School, ada ikanishinda, nikaachia hilo hilo la saba. Lakini nikawa nimewajua hawa wakuu wa nchi walifanya nini. Nataka kukwambia ndugu yangu Edison alisoma. Siku moja alienda huko Mtwara akawa mkuu wa mkoa. Siku moja kaja Tunduma na bendera, akanikuta nimekusanya watu hapo sokoni na mhubiri Yesu kama ni Bwana na Mwokozi.
Nawaambia yeye alituokoa kwenye nguvu za giza. Edison aliponiangalia akanitambua, si mtu aliyekaa naye miaka miwili atashindwa kutambua. Lakini yeye ana cheo na bendera ya serikali. Ila mimi nimevaa tu si kawaida, hata viatu vyangu havina thamani kama vya leo. Ila ninaye Yesu aliyeumba mbingu na nchi, alitengeneza milima na mabonde. Ninamweleza kwa usahihi na watu wamekusanyika. Maana wakati ule waliacha kunitukana, matusi yalikuwa makubwa sana, lakini mtu aliyesababisha nisitukane ni mtu mmoja aliitwa Ngwema. Aliugua akapelekwa huko kijijini. Sasa baadaye akaona katika maono huyo Ngwema kwamba arudi nimuombee. Siku hii alipokuja Jumamosi, akaja akanikuta hapa, alikuwa ameletwa machela na huyo mtu alikuwa anajulikana hapa sokoni, aliitwa Ngwema, ni marehemu sasa mshirika yule. Sasa nataka nikwambie, tulipokuja kutoka shule ya Bible School Itende, ilikuwa ni Jumamosi, mama yule akatuma habari ya kwamba Ngwema ameletwa kutoka kwa waganga wa kienyeji, anataka umuombee. Nataka kusema ya kwamba tulipokwenda kumuombea Ngwema siku ile ya Jumamosi, kwa sababu uweza wa Mungu ulikuwepo kuponya, akapona yule ndugu. Hata jioni ile wakaja watu msururu hapa, sikumbuki ilikuwa ni miaka ya 81, wakaja msururu wakimfuata Ngwema, maana walimbeba akiwa mgonjwa machela, wanampeleka ndani, lakini baada ya maombi akasimama na kutembea, kwa sababu uwezo wa Mungu upo kuponya na kuokoa kama utakavyokuponya jioni ya leo. Tunamhubiri Yesu live anayetenda, aliyemtendea na mama yule jioni. Yuko wapi yule binti ambaye tumemwombea jioni ya jana, alipagawa na jini likamharibu? Hebu simama kijana wangu, tunayasema yale tuliyoyaona na macho na tuliyosikia, ndiyo tunakwambia ili uyachukue na kuyatenda. Sema amen. Watu wale walitutesa. Edison aliponiona kwa ufahamu wake alifikiri napiga kelele, akapaki gari yake na bendera ya serikali, akaningoja, akasema yule namfahamu yule, siwezi kwenda popote mpaka nionane naye ili anipakie. Nia yake ni kunipakia. Kwa nini napiga kelele ovyo ovyo? Nikamaliza ibada ile, watu hawakuokoka. Akaningoja, akasema njoo, njoo, akaniita, ni mtu mwenye nani, na mimi nikamwendea kwenye gari. Akasema te wewe Obedi ukuzumahalanga, eti napiga kelele. We muntu we wasambiliye uhabamanya na bakali Maxi, uhabamanya na bonti be bahatusambiriziaga bafalsafa bala abaleni uhabamanya, aba Napoleon wopo habamanya, bonti abahitira habamanya wasambiliye ishute ndimi pake we muntu mupiti sana ukuzumahalanga. Sijui kama mnanielewa Kiswahili. Unapiga kelele wewe mtu uliyefahamu siasa za kina Karl Marx, siasa za kina Napoleon, siasa za kina Hitler, siasa za kina Mkwawa. Akawataja wengi, nikasema umemaliza? Akasema eh. Sasa nataka nikwambie, hao wote wewe ni shahidi. Tulikuwa tunapewa mitihani na wewe Edison Halinga. Wakati ule simjali kama mkuu wa mkoa, maana mtu kishakuwa rafiki naye sana, kuna maneno mengine humjali. Wewe hawakuwa wanatuambia tuandike siku aliyozaliwa na siasa zake zilikuwaje na siku aliyokufa. Unakubali walituambia hivi? Ambia watu usizielewe. Naambia ishi. Sasa mimi nikwambie, wale wote wale walio tuliowasoma kina Nkrumah wale walikufa siku nyingi, lakini mwenzako nilimgundua mtu mmoja mwanaume aliyekamatwa na Wayahudi akapelekwa msalabani. Alipokuwa amepelekwa msalabani, amening'inia, giza likafunika ulimwengu, jua likapunguza mwanga wake, miamba ikapasuka. Biblia inasema na pazia la hekalu la sheria za Kiyahudi lilipasuka. Sasa nilipomgundua mtu huyo kwamba siku ya pili alikwenda kuzimu, akachukua funguo mikononi mwa Bwana, akafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo mimi niliamua kuwaacha kina Karl Marx, kuwaacha kina Lenin, kuwaacha wote wenye uwezo. Ninamfuata huyo kwa nguvu zangu zote, maana yeye ndiye njia na kweli na uzima. Edison ninamsoma katika kitabu cha Wakolosai Mstari wa 14, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo. Ndugu Addison, huyo ndiye aliondoa hati ya shtaka langu, ameondoa na hati ya shtaka lako. Nina sababu za kutokuona aibu kuhubiri sokoni peupe mchana, maana ninamjua aliyeniokoa. Sema amen. Edison akanywea akaondoka. Nilimpakia maneno mengi kama mnavyonijua. Sionei haya injili mimi, nikikamata injili ni mwenyewe mimi. Alipoondoka kaanza kuyafikiria yale maneno. Sijui ilikuwa ni mwaka, kumbe maneno yale yalimchoma. Aliamua na yeye kuokoka. Haleluya. Mkuu wa mkoa wa Mtwara. Siku moja naendesha gari yangu safi, nikamwona mbele, nikamtambua, nikampigia taa za kusimama, na yeye akasimama. Tukaweka kushoto, tukapiga ile indicator, akaweka kushoto, nikampita, nikaweka kushoto, nikaweka pia namba 1, maana pia ni dereva wa kimataifa. Haleluya. Kuokoka sio ujinga wa hivi hivi kutoa makamasi. Kuokoka ni hekima ya Mungu. Haleluya. Aliposimama akafungua mlango yeye. Nafungua mlango akaja akasema, ofa, ofa Sikwembe. Yuhayanga gazira mwana witu nine kamposheru Yesu. Edison Halinga rafiki yetu mbunge wa Mbozi akampokea Yesu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii ulionenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu? Nataka kutangaza mchana wa leo, usifanye mchezo na Yesu. Amua na kuweka miguu yako yote kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye njia na kweli na uzima. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza unasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio ndani ya Kristo Yesu. Hebu sema sasa basi, piga kelele, sema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya watu waliopo bonde la Baraka, waliompokea Yesu kama mimi na wewe. Oh, nataka kukwambia tumepita kutoka ufu kwenye kifo, tumeingia uzima wa milele. Na wamama wetu, hata mkivaa vitambaa vaeni tu, hata mkisuka nywele sukani vizuri, muonekane ni bora, muonekane mnafaa, sio kukaa na makamasi ovyo, sio kuja kanisani hamjapiga mswaki, mnapopumua mnanuka harufu ya kambale mliokula jana. Hapana, wokovu tulioupokea ni wokovu kutoka kwa Yesu. Wokovu tumekombolewa, si kwa mbegu inayoharibika. Mwandishi wa kitabu cha Petro anasema hatukukombolewa kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwanakondoo iliyoniokoa. Kama isingekuwa damu ya thamani, nisingekuwepo leo watu wa Tunduma, maana hata umri wangu umepita sasa, hata nisingekumbuka maandiko. Sasa na umri wa miaka 75, ni mtu mzima sasa, lakini bado japokuwa utu wangu wa nje unachakaa, lakini utu wangu wa ndani unafanywa upya kila leo. Ndio maana nakuletea message nzuri. Message hii ni kukuponya. Huwezi kupona bila kumpokea Yesu. Kitabu cha Matendo kinasema wala hapana jina jingine walilopewa wanadamu na msema huyo lilipasa kuokolewa kwalo ni la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu, ndugu yangu alikufa akiwa ameokoka. Nimesikitika jana wanamzika Samuel Sita, nililia sana. Jamani, mbona alikuwa mzima tu? Siwezi kusema amefanya nini. Asante sana. Nimeshapata bati moja la kutengeneza kule. Amen. Fanya hivyo, nihudumie na mimi nitakuhudumia. Nataka niseme ya kwamba Yesu ni njia na kweli na uzima. Amwaminie yeye hahukumiwi. Hakuna mrogi atakayekuroga Msangawale. Mnaona ninyi wenyewe Msangawale alikuwa mweusi kweli kweli, alikuwa anavaa marapa marapa, lakini tangu ameokoka amesimama hapa, mimi nimemsahau. Nilipomwangalia kwamba ni yeye aliyeokoka miezi iliyopita, kwa sababu neno la Mungu litabadilisha maisha yako. Hata imekuwa na mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, Tazama, yamekuwa mapya. Ndugu zangu ambao mupo hapa na ambao hampo, mjue ya kwamba njia ya kweli sio cheo. Unaweza ukapata cheo. Nataka kutangaza ya kwamba hata leo Magufuli akinipigia simu kwamba nimekuchagua uwe waziri, atakuwa amenishusha cheo changu, maana cheo changu kitakuwa ni cha miaka 10 tu, tena kitakuwa na mipaka ya Tanzania. Lakini ninaporuka na ndege kutoka Dar es Salaam Airport naelekea Lusaka Airport, wale mabinti wakasema, attention please, the plane is taking over. Attention please. Nimekaa kwenye dirisha, mwanaume wa wanaume, ninayemsema Yesu kama mwokozi wa ulimwengu. Kwanza nimekaa kwenye dirisha la Zambia Airways from Dar es Salaam to Lusaka Airport. Ninangojewa na wachungaji huko, wameweka Mercedes Benz mbele kama vile waheshimiwa. Hakuna mtu mheshimiwa kama yule anayekaa vizuri na Mungu. Ukikaa vizuri na Mungu utaheshimiwa sawa sawa na mawaziri, maana hata mawaziri vyeo vitakwisha, lakini mimi bado nitadunda. Nikaruka wakati ule miaka 5 iliyopita pale airport, nikaonyesha tiketi ya ndege. Hapo nje nikakuta wachungaji wamejipanga kama askari na magari yako kule, na mke wangu alikuwa ametakuja na gari, mimi nilitangulia na ndege. Nikafika, tukaenda sehemu inaitwa Ng'ombe. Huko ndio kulikuwa semina ya wachungaji, na mishonari moja mzungu alikuwepo kwenye semina ile. Walisema mzee mmoja anakuja kutoka Tanzania. Nikaenda, wakanipeleka kwenye hoteli kubwa, nikamkuta na mke wangu fika, huyu huyu hapa, sio mtu mwingine. Tatizo ni kwamba una kanyumba kadogo. Nataka nikwambie usiwe na kanyumba kadogo. Hata kama mzee wako amezeeka, ni bado ni mke wako kabisa. Nampenda mke wangu jioni ya leo, kwa sababu kama alivyosema mchungaji, na yeye na mimi ananitunza, sio wewe tu, ananitunza. Ninyi hamniangalie nilivyo, kwani ni mtu wa wasiwasi. Watu wengine wanashambulia kwamba mchungaji asiwe na kitambi, akiwa na kitambi hatahubiri. Hapana, mimi nitakula siku zote na samaki, nitakula na matikiti, lakini nitapeleka ujumbe, maana ujumbe haupotei kwa matikiti na vyakula, bali wamtegemeayo Bwana watapata nguvu mpya. Jioni ya leo katika mtandao huu naweka msingi. Kama utakuja siku nyingine kunikopi na kuwekea msingi kwamba Yesu ni Bwana, lakini ujue una maadui wanaokufuatilia usiku na mchana, na mimi nina maadui. Ukimwona tembo amezeeka na humu manyoya yamenyonyoka kote na kwenye kichwa, ujue amekwepa mishale mingi. Nimekwepa mishale mingi katika mji huu, na hakuna shetani atakayenichezea tena. Biblia imekwisha kunipa mamlaka. Katika kitabu cha Zaburi 57 kifungu cha 6 kinasema, wametega wavu ili wanase miguu yangu, nafsi yangu imeinama, wamechimba shimo, wametumbukia wenyewe. Hakuna sababu za kutetemeka kumsema Yesu. Amen. Niache muda, maana saa 7 tutawaambia wamama watoke. Sasa nimwachie mwanangu. Nilikuwa nimemweka mwanangu kwamba tusalimie hapa muda mrefu. Yale anayopitia na yeye Dar es Salaam ndiyo ninayopitia mimi. Maana mtoto wa simba ni simba na mtoto wa chui ni chui, anaingia na kutoka. Biblia imetupa mamlaka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13, anasema kila jaribu lina mlango wa kutokea. Usikate tamaa kwa ajili ya wokovu, endelea tu. Wamisri unaowaona hutawaona tena. Fedha isikurudishe nyuma. Fedha ni makaratasi yaliyokatwa miti hapo Mafinga, yakaenda yakafanyiwa utafiti, wakatoa picha. Lakini nataka nikwambie uzima wa milele ni Yesu Kristo. Na nataka nikwambie nisikilize mimi, maana nitakupeleka mbinguni. Hata katika elimu ya udaktari wa dunia, mimi ninayo doctor, nitaileta mtaionyesha. Tena niliandikiwa barua kwa heshima, tunakuomba upokee doctorate ya udaktari iliyo zaidi ya PhD, iliyo zaidi ya master. Kwa hiyo ukiniangalia katika mtandao utatafuta jina la Obedi Sichembe, utakuta niligraduate. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuokoka sio upumbavu, ni kusoma pia. Wewe unafikiri mjinga niliokotwa tu porini huko Msia?
Sio mtu wa porini bwana. Ni well educated. I can speak English as well as possible. I can preach in English as well as possible. I want to challenge you this morning. If you hear these words and believe in your heart that Jesus is the personal Savior, I'm telling you the truth. You are taking your foot from captivity to freedom. Say amen. Mimi sijasema hapa. Naweza kusema tu nikahubiri karibu ninyi mwasomi na mimi ni msomi mwenzenu. Mnasema makanisa ya kirokole wanawaokota tu, sio? Mimi nimesoma Bible school. Tena nimesoma nyingine ya Kenya. Tena nina doctorate ya udaktari ambayo wewe huna, una diploma. Amen. Nina mwanangu hapa unge mkono haya maneno. Kabla ya sasa tumetumia vizuri.